Online TV.
Bernard Camillus Membe ni miongoni mwa majina makubwa katika siasa za Tanzania na inadaiwa kwamba ameibuka kivingine na lengo lake ni kujiondoa ndani ya chama cha ACT Wazalendo ambako amekuwepo kwa miezi kadhaa. Katika taarifa ambayo inasambaa kwa kasi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii inaeleza kwamba Membe aliyejiunga na ACT Wazalendo Julai 16, 2020 na aligombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo akaibuka na kura 81,129 sawa na asilimia 0.5 ya kura zote. Ametangaza kujiondoa kwenye chama cha ACT Wazalendo. Itakumbukwa Februari 28, 2020 alifukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM. Katika mtandao wa kijamii kama inavyoonekana hapo, Jamii Forum waliweza kuitoa taarifa hiyo wakieleza kwamba breaking news, aliyekuwa mgombea urais wa ACT Wazalendo, mwanachama mwenye kadi namba 2 na mshauri mkuu wa chama ndugu Bernard Membe kujiondoa katika chama hicho. Membe amesema atajiondoa rasmi tarehe 1 Januari 2021. Taarifa inayoshabiana na hiyo imeonekana katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp ikionyesha kwamba Bernard Membe ndo ambaye ametweet kwenye mtandao wake wa Twitter. Anaeleza kwamba naomba samahani kwa chama changu kilichonilea, Chama cha Mapinduzi, lakini chini ya mwenyekiti JPM. Kwa miezi niliyoishi ndani ya upinzani nimegundua nilikosea sana taifa hili kulingana na hoja za upinzani zenye mlengo wa kuvuruga amani ya nchi. Zaidi nitazungumza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021. Naomba samahani kwa chama changu kilichonilea, Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti JPM. Kwa miezi niliyoishi ndani ya upinzani nimegundua nimekosea sana taifa hili kulingana na hoja za upinzani zenye mlengo ndio wa kuvuruga amani ya nchi. Zaidi nitazungumza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021. Ni miongoni mwa taarifa ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa za ndani ndani ambazo si rasmi sana zinaeleza kwamba Bernard Membe alitweet kwenye mtandao wake wa kijamii Twitter hiyo na baadaye aliifuta. Kwa hivyo ni taarifa ambazo si za kuaminika sana, lakini kuna taarifa kama hiyo ambayo imekuwa ikisambaa kwa kasi kweli kweli. Na mwisho wa siku natamani ni kurejeshe nyuma kidogo, wakati ambapo Bernard Membe akijiunga na ACT Wazalendo baada ya mchakato wa muda mrefu kidogo kuja mpaka kugombea urais na mambo mengine, aliwahi kuzungumza na kusema kabisa kwamba kamwe hatorudi CCM kwa sababu alifukuzwa. Tujikumbushe miongoni mwa mazungumzo yake ambayo aliwahi kuyazungumza mbele ya vyombo vya habari kabla ya hili la leo lililoibuka. Mwisho, usisahau kutupa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kachero mbobezi au shushushu mbobezi aliyetumwa na chama. That's the message. Hapana, CCM isingeweza kuriski hivyo. Wasingeweza kumfukuza mtu hadharani, alafu akamdhalilisha hadharani, alafu tukadhani kwamba ni mkakati tu wa CCM kumhamishia huyo mtu mahala fulani ili aweze kupinga. Hauwezi kuwa mkakati wa serikali kwamba tumtoe fulani alafu huku inajiua yenyewe ili hiyo akavuruge ACT. ACT si chama cha kuvurugwa na kada mmoja wa CCM hata kidogo. Sasa hivi ndio wanakonda kule, wanasema la, kumbe hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo la kwanza nitaka niseme, lakini la pili sasa, Edward Lowassa, Edward Lowassa, Sumaye, Sumaye, umelijibu vizuri kiongozi wa chama. Mimi nilifukuzwa kama hawa wenzangu, labda kama Maalim Seif una nia ya kurudi CCM, maana ndio dira yenyewe hii. Alifukuzwa mpaka sasa hivi hajarudi. Kwa nini mimi nirudi? Wale wazee wawili mnaowasema walikuwa mawaziri wakuu. Kwenye uwaziri mkuu kuna marupurupu ya mawaziri wakuu, kuna posho pale, kuna ulinzi pale, na kuna vitu ambavyo wanavipata kama mawaziri wakuu wastaafu. Ni kweli akienda akayakuta magumu sehemu fulani, anaangalia nyuma, anasema potelea mbali, nichekeni, ngoja niende nikale. Mimi sina marupurupu ya kunirudisha CCM.
Sina posho itakayonirudisha kule, sina fedha zitakazonirudisha huko, sina gari nitakayopewa huko VX8, sina cha kunirudisha. Nimefungiwa milango, nimefika mahala ambapo najisikia raha mustarehe. Kwa hiyo nimefika nyumbani, lakini sio hilo tu. Sasa tunashika uongozi mwezi Novemba. Huyu mwenzangu anakuwa rais wa Zanzibar, mimi nakuwa rais wa jamhuri. Nirudi kufanya nini wakati nimeshoshika kitu njiani, nimeshoshika kitu mkononi? Hairudiki. Anayerudi ni mwenye dhiki. Mimi kwanza ni mshauri wa chama, lakini Novemba nina cheo changu. Sasa mimi nirudi, CCM inaweza kunifanya mimi niwe mshauri mkuu wa chama? So naomba tena tuende na mazingira yaliyopo, mazingira ya Mheshimiwa Lowassa na Sumaye kujiunga na vile vyama ilikuwa ni tamaa, na watu wote wakasema ngoje tuje hapo. Ya kwangu mimi ni siasa. Mwanasiasa haachi kuwa mwanasiasa mpaka anakwenda kaburini. Walidhani kwamba nikiacha kadi ya CCM nimekufa kisiasa. Sasa wale ni wageni, hawajui. Nyinyi mnaojua ni lazima muelewe hilo kwamba mwanasiasa haachi wanasiasa mpaka anakwenda kaburini, na hapo tu atakapokwenda kaburini, vinginevyo anakuwa active kama nilivyo mimi mbobezi au unasema nani? Sio Kachero. Kachero Bernard Membe. So hali ndio hiyo. Swali lako jingine ilikuwa ni?
Ni tupate uhuru, matatizo ya kiuchumi bado.
Thank you. Hebu sikilizeni. Kipimo kikubwa tena naongeza pale ulipo. Kipimo kikubwa ndugu zangu cha hali nzuri ya uchumi, waangalie walio wengi ambao ni wakulima. Najiulize maswali machache tu. Je, leo mkulima anaweza kumsomesha mtoto wake shule? Maana ndio vipimo vya transformation ya uchumi. Je, mkulima anaweza kwenda hospitali kwenda kuhudumia mtoto wake au mama anapopata ujauzito au shida nyingine yoyote? Je, mkulima anaweza kununua trekta akanunua na pembejeo za kilimo bila matatizo anayoyapata kutoka kwenye serikali yake? Je, mkulima anaweza sasa akajiona amebadilika kwamba pato lake kwa eka moja ni kubwa zaidi kuliko huko nyuma alivyokuwa analima? Kwa sababu tunazungumzia wakulima ni asilimia karibu 80 ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunapodanganyana na watu wengine kwamba hali ya uchumi ni mzuri, tumwangalie mkulima, is he transformed? Amebadilika kweli? Mkulima akikwambia leo nina fedha za kutosha, naweza kusomesha mtoto wangu shule, sema Membe ulikosea. Sasa mkulima anaweza kusomesha mtoto wake shule, uchumi umekuwa. Akikueleza kwamba watoto wangu naweza kuwapeleka hospitali na mama anaweza kwenda hospitali kwa hela zangu nilizozipata kutoka kwenye kilimo, sema akina ACT akina Membe mmekosea, hali ya uchumi sasa ni mzuri. Ndio hali ya uchumi, muangalie mkulima. Lakini baada ya kumwangalia mkulima, twende kwa mfanyakazi. Mimi namchagua mwalimu. Mwalimu katika kipindi cha miaka hiyo, ndio hali nzuri ya uchumi.
Asante Mwinyi.
Asante.
Kwa Maalim tupate kumaliza tena.
Yeah, nilikuwa na swali moja kwa Maalim Seif.
Kama kawaida yako.
Na tunakufahamu kwamba tangu 95 umekuwa ukiingia kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar, lakini matokeo yanakuwa ndio hivyo tu tunavyokuwa. Hivi sasa ni miaka 25 tangu uanze kugombea hii nafasi, ukiwa na chama cha wananchi CUF, na unagombea tena nafasi hii ukiwa umejiunga mwaka mmoja haujafika na chama cha ACT Wazalendo. Utaweza vipi kulinda haya matokeo ya uchaguzi katika kipindi cha mwaka mmoja ambao hujafika, na ulishindwa vipi kwa miaka 25 hii nyuma kulinda matokeo yako? Hebu tusitishie kwanza hilo. Na kiongozi mkuu wa chama, swala langu moja tu. Hivi sasa kuna mijadala inaendelea na inazungumzwa na wanachama, lakini sasa hivi inazungumzwa hadi na kwenye vyombo vya kutunga sheria. Kuna watu wanatamani ukomo wa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano, kwamba katiba ifanyiwe marekebisho ya katiba ibadilishwe ili mgombea aliyekuwepo sasa hivi apate kuendelea. Nyinyi wanasiasa, nini mtazamo wenu katika swala zima hili la ukomo wa urais kutoka vipindi viwili na hadi iwe mgombea wa kudumu muda anaotaka?
Naam, mimi nasema jibu lako ni rahisi. Ilikuwa kwenye CUF miaka yote, na kiongozi wa CUF alikuwa Profesa Lipumba.
Tumefanya kazi naye Profesa Lipumba, kumbe kikulacho kwa mwani mwako. Kwa hivyo sasa tumejiunga na ACT Wazalendo. Mmemsikia kiongozi chini hapo, mmemsikia kiongozi hata kutaniwa hata nini. Kwa hivyo tunawaambia serikali ya Bwana Magufuli na Bwana Shein kwamba sisi tunataka uchaguzi huru na wa amani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.